Disemba kila mwaka ni maadhimisho maalum kabisa, siku ya ukimwi duniani. Tarehe hii inatumika mahususi kukumbushana yale yote ambayo yanahusu ugonjwa huu, na takwimu zinaonyesha wanawake ndio wanaojitokeza sana kwenye vituo vya afya kuangalia ama kucheki afya zao na kupata taarifa mbalimbali. Mwaka huu kauli mbiu inasema hivi: mshikamano kimataifa, tuwajibike pamoja, yani Global Solidarity Share Responsibility. Una share hiyo uwajibikaji wako. Hii ni TBC Online, tuko Mbezi, kituo cha mabasi hapa Mbezi jijini Dar es Salaam, na asubuhi hii mapema tumepita hapa kucheki yale makubwa ambayo yameandikwa kwenye kurasa mbalimbali za magazeti. Mimi ni Abdallah Nganzi ile Skavira kwenye kamera, tupite na watu wawili watatu kuweza kuzungumza nao, lakini pia kuweza kuangalia yale ambayo yameandikwa kwenye kurasa mbalimbali za magazeti. Okay, leo kama ambavyo nimekuambia ni tarehe 1 Disemba na nipo kwenye kibanda cha magazeti hapa Mbezi, kituo cha mabasi cha Mbezi, kurasa mbalimbali zikiwa zimeandikwa, zimesheheni vichwa mbalimbali ikiwemo gazeti hili la Majira, wao wakiwa wameandika Spika Ndugai apigilia msumari kuapishwa Mdee na wenzake 18. Lakini Habari Leo ukurasa wa mbele wameandika Spika Ndugai aonya wanaokejeli bunge. Kwenye gazeti la Mwananchi wao wameandika Ndugai ang'aka wabunge waliotimuliwa Chadema, aponda mchakato uliotumika Chadema kuwafukuza wabunge 19 wa viti maalum, asema wataendelea kuwa wabunge labda wenyewe watangaze kujiuzulu. Mtazamaji wa TBC Online, nikwambie tu kwamba nipo kibanda cha Mbezi. Bro, mambo vipi? Uko poa?
Niko poa kabisa.
Hili gazeti gani?
Mambo nani? Hili gazeti ya Mwana Sports.
Mwanasport kubwa zaidi wao wameandika kuhusiana na Simba tunapiga 3-0, mastaa wasuka mpango mzito, Plateau wameisha, Sven Boss Lady watoa ahadi timu kutua kibabe. Hebu tuambie, unalo gazeti la Mwanasport, wewe ni mtu wa michezo.
Hili ndo gazeti langu kwanza pendwa. Sawa. Siwezi kukosa ile gazeti hata siku moja.
Kwanza naongea na nani kwanza?
Kwanza mimi naitwa Joseph Philip Mwamanda.
Okay, sawa.
Ni shabiki pia kindakindaki wa Simba. Kwa hiyo hii mechi tuliocheza Nigeria, hao jamaa wametufanyia fitina nyingi sana. Umeona? Yaani ile yote ni kutuumiza tu kisaikolojia na wachezaji washuke morali. Lakini tumeweza kumudu, tumewapiga goli 1-0. Na tunategemea wakija hapa nyumbani, sisi hapa tunaweza tukawapiga goli 3 mpaka 4, kwa sababu mechi iliyochezwa kule Simba imeonyesha uwezo mkubwa sana, japokuwa hata ile mechi haikuonyeshwa katika kusikiliza, na pia watu waliokuwepo kule ambao wamerudi hapa kwetu Tanzania wametupa hamasa kubwa pia.
Okay.
Kwa hiyo tuna uhakika sana wa kushinda.
Kwenye haya magazeti ya michezo kuna siku yote yanakosekana stori za Simba na Yanga.
E bana, sidhani kama kuna siku iliyotokea gazeti lolote la michezo Simba au Yanga ikatokea habari zao zisiwepo.
Kwa nini sasa? Kwani hakuna timu nyingine?
Timu ziko nyingi sana, ndio timu zinazobeba. Yani ukisema Simba na Yanga ndio timu zinazobeba soka hapa Tanzania. Umeona, bila Simba bila Yanga hamna mpira hapa Tanzania.
Mashabiki wa Yanga waliprinti jezi wakaandika jezi za Plateau United wakasema kawa wanaiombea Plateau United ishinde. Tarehe Disemba 5 hapo mnarudiana nao kwenye uwanja wa Mkapa. Nimeona afisa habari wa klabu ya Simba akisema kwamba atatumia utaratibu kuwadhibiti. Hii kwako wewe unaizungumziaje kwanza?
Mimi kwanza, upinzani ndio mzuri zaidi. Hawa Yanga sisi wanatupa changamoto tu, sawa, za sisi kujihamasisha na kujipanga vizuri. Huwezi kuwazuia na wana uhuru wa kufanya chochote. Na sisi tuna uhuru wa kufanya chochote pindi nao mechi zao zinapokuja, na sisi tutajua tutafanya nini. Kwa hiyo kama wao wanaanza, sisi tutamaliza.
Bana poa.
Asante sana kaka, nashukuru.
Haya, poa poa. Mtazamaji, kama ambavyo nimekwambia, ngoja niendelee kusoma vichwa mbalimbali vya magazeti hapa. Gazeti la Tanzanite wameandika Ndugai amuonya Mbowe kwa kunyanyasa wanawake. Ipo habari picha hapa ikimuonesha, lakini Jamvi la Habari nalo pia Spika Ndugai amfunda Mbowe. Gazeti la Bingwa, gazeti mahususi la kimichezo asema mwandishi aliyefichua kifo cha Maradona. Lakini pia hujuma nzito Yanga, kumbe kuna mkono wa mtu, ushindi kiduchu kwa mia Arusha, huyo adui yao ni zaidi ya mafia, kazi ya wafungia kazi wa babe wa Msimbazi, Azam FC wakabwa ko VPL, moto huu Hadi fainali. Simba waapa kuwashindilia Plateau United mabao ya kumwaga kwa Mkapa, kutuma salamu Afrika nzima. Bro, mambo vipi?
Fresh.
Uko poa?
Kabisa.
Unaitwa nani bro?
Karibu Msugwa.
Nimekuona kwenye kibanda cha magazeti hapa. Taarifa gani ambazo unapendelea kuzisoma?
Za Yanga.
Za Yanga. Wewe ni mshabiki wa Yanga? Mshindani wenu Simba ameshinda na tarehe 5 anarudiana tena. Unataka kuzungumziaje huko chache game yao?
Wapambane tu, wapambane. Mimi ndo la kwangu tu hilo, wapambane.
Lakini uliombea kabla hawajanini kule au ndo tulikuwa tuko kwenye ule upande wetu?
Mimi nataka wapoteze, ila ndio hivyo wameweza kushinda, basi bahati yao. Asante.
Gazeti la Uhuru wao wameandika mwelekeo mpya 2020 kijarida hiki. Bro, shwari.
Shwari.
Nawazungumza nani?
Nazungumza na Fanuel.
Eric Fanuel, umeshika hapo kijarida mahususi kabisa cha Uhuru, kimesheni habari mbalimbali. Kwanza habari gani ambazo unapenda kuzisoma?
Habari za maendeleo ya nchi yangu.
Za?
Maendeleo ya nchi yangu.
Okay, maendeleo ya nchi. Na kubwa zaidi leo kwenye hilo gazeti la Uhuru, nini ambacho kimekuvutia hasa ukaamua kulichukua hicho kijarida?
Mwelekeo mpya wa 2020.
Sawa sawa. Asante sana.
Ndio.
Haya, mtazamaji, ni hayo ambayo nimekufikishia kwa leo kutokea hapa kituo cha Mbezi jijini Dar es Salaam, makubwa ambayo yameandikwa kwenye kurasa mbalimbali za magazeti. Kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter ni TBC Online, lakini pia YouTube channel ni TBC Online. Nikutakie asubuhi njema. Mimi ni Abdallah Nganzi, nyuma kamera ni Elias Kavira na Emmanuel Samuel, bila kumsahau Julius kwenye upande wa usafiri.